Kwanza, summit hii iliundwa kwa mambo matano makuu ambayo yanagusa sekta ya utalii. Liliundwa suala la mazingira kama ni changamoto kubwa ambalo limezungumziwa na limo katika maazimio. Imeundwa katika mazingira sawa na kusudia mazingira yote, taka, taka ngumu, taka za maji, matumbawe, kilimo cha mwani vipi nacho kinazalisha faida, na kilimo cha chumvi vipi kinaleta faida ama hasara. Hilo lilikuwa la kwanza. Kwa hiyo la kwanza kabisa ilikuwa sehemu kubwa lililojitokeza ni sehemu ya mazingira. Ya pili ilikuwa ni urithi wetu, urithi wetu. Nikisema urithi wetu na kusudia yote kwa pamoja, yaani urithi huu wa kimataifa na urithi wa kitaifa, kuanzia majengo yanayotambulikana na UNESCO kuja mpaka muzeka wa taarab ambao ni kivutio cha utalii. Tatu, tumezungumzia kuhusu miundombinu. Wametaja wao stakeholders kwamba ni changamoto kubwa miundombinu. Miundombinu wamezungumza airport, wamezungumza bandari, wamezungumza maeneo yote kama inavyotakiwa. Nne, wamezungumzia swala la vipi haya tutayafanyia kazi kwa pamoja baina ya public sector na private sector, vipi yatatuhusisha pamoja na vipi tutashirikiana pamoja. Na la mwisho lilikuwa la ulinzi na usalama, sio kwa umuhimu wake. Hili la ulinzi na usalama sio kwa umuhimu wake, lakini lilipewa kipaumbele kwamba jamii nayo ihusishwe moja kwa moja katika wenye ulinzi wa utalii. Tusiwaachie polisi peke yao ama vikosi ama watu binafsi. Sote kwa pamoja tuweke nguvu pamoja kushughulikia katika swala hili la ulinzi na usalama katika sekta ya utalii. Haya ni maazimio ya summit yetu. Baada ya kupata ridhaa ya serikali kufanya summit hii, tumekaa tumetoka na maazimio hayo 10. Maazimio hayo tutayawasilisha serikalini, tupate ridhaa ya serikali chini ya kiongozi mkuu wa serikali Mheshimiwa Rais mwenyewe. Tukishapata ridhaa, tunarudi tena kwa hawa stakeholders, tunaambia sasa tumeshapata ridhaa. Katika maazimio yale kuna kamati nayo imependekezwa kuundwa. Kamati ile iliyopendekezwa kuundwa ina wajumbe 5 kutoka public sector, kuna wajumbe 5 kutoka private sector, yani sekta binafsi na sekta ya utumishi wa umma. Hawa wajumbe 5 na wengi wao waliochaguliwa ni watendaji, hatumo sisi wanasiasa, kwa sababu ni suala la utendaji la kwenda kulifanyia kazi. Wale wajumbe wakishakubalika na serikali, serikali yenyewe itatangaza kuelekea mwelekeo ni wapi, tutaita stakeholders tena wenyewe na wale wengine wahusika watajulishwa. Baada ya kujulishwa, yale yaliyobakia 9 yote ndio atakabidhiwa ile kamati kwenda kuyashughulikia wao. Kwa hiyo wao ndio watakuwa watekelezaji, lakini baada ya kukubalika mapendekezo yetu kwa serikali.